Za
Wameniliza wewe ungejua.
Wakikuliza ndio unataka ukijana afe? Unataka ukijana afe kwa sababu gani?
Hana huruma.
Pamoja na kutokuwa na huruma haruhusiwi kufa.
Naitwa Mchungaji Salome Lawrence Kikoti wa kanisa la TG Kanani Mpya ambalo liko Ngaranumbe Kitiangare. Bado ni kanisa changa, ndio nahudumia pale. Ndio nilikuwa natokea kwenye kikao cha chama cha wakina mama ambacho WWK kanisa la section ya Kimandolu. Section yetu iko hapo Kimandolu, lakini ni section ambayo iko kwenye kanisa la St. Wood, na hapo ni kwa mwangalizi wetu, ndio tukakutana na hilo tukio la huyo kijana. Lakini baadaye nilivyoona pikipiki imechomwa moto, nikarudi kule ndani nikafanya maombi kwa dakika 10. Baadaye natoka nikakuta huyo kijana wanataka kumchoma moto, lakini nikaona ni saizi ya kama vijana ambao ni vijana wangu, ndio nikatoka kwa haraka kutaka kuzuia lile jambo, lakini Mungu alinisaidia nikaweza kuzuia, na baadaye nikampeleka Central. Ndio nilikuwa nagombana kwa sababu niliona hiyo sio dhambi ya kuua mtu, niliona ni dhambi ambayo amefanya, na wengine wanafanya dhambi kubwa kuliko hizo. Nikawaza nikasema, sasa mimi kama mchungaji ninahitaji washirika, lakini pia tunafundishaga washirika wenye dhambi kubwa, wenye dhambi mpaka za kuua, lakini wanatubu na wanamrudia Kristo na wanakuwa wachungaji. Kwa hiyo nikapambania tu ile hali ya kutaka kumuokoa pale ili apone tu na ile mauti, maana niliona kabisa pale yule kijana alikuwa na dakika 5 tu za kufa. Nilikuwa nahesabu tu dakika 5 wangewasha kile kiberiti basi, maana tayari walikuwa wameshamwagia petroli, na ndani ya ile petroli nikaona tu kama vile sasa walikuwa wanasubiri atakayezubaa kidogo wawashe ule moto, na mimi nikaenda pale kwa ajili ya kuzuia, na Mungu akanisaidia, maana nilienda kwa njia ya maombi. Mungu akanisaidia nikaweza kumsaidia yule kijana, nikamchukua nikamweka kwenye bajaji, nikaenda naye mpaka pale Central, nikakutana na mapolisi nikawaelezea. Baadaye tukaandika taarifa pale polisi, nikatoa maelezo, nikamaliza, polisi akaniruhusu kuondoka.